Ametudondolea vyema kabisa. Ni kiduchu tu, ni kama tone kwenye bahari, kituo kimoja kati ya 198, lakini ndo taswira imeanza kujitokeza hapa. Ni wawili tu waliokumbuka na wapiga kura. Mmoja akauliza hawa waliopata sufuri hawakuwa hata na maajenti ama maajenti pia hawajawapigia. Ndo taswira hiyo kwenye kura, utajua unapendwa ama unajipenda mwenyewe. Tuelekee moja kwa moja hadi katika eneo la Mbeere Kaskazini, huko ni Embu, ambapo tutajiunga na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja. Zimeanza kuhesabiwa, Karanja?
Naam, Lofty, ni kweli kura zimeanza kuhesabiwa, zilianza kuhesabiwa mapema haswa katika kituo ambacho tupo ni kituo cha Siakago Social Hall, na wakati ambapo kura zilikuwa zikihesabiwa ililazimu wanahabari kutoka nje manake kulitokea fujo nje wakati huo, na kulikuwa na kundi la watu ambalo lilifika hapa likiwa limebeba mipini ya jembe na kusema kwamba wamekuja kulinda kura, na pia kukawa na raia ambao walitaka kuwazuia watu wale wasije wakafikia kituo hiki cha kupiga kura, cha kuhesabu kura. Kwa hiyo ili tulazimu tutoke nje kujaribu tu kufahamu ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa muda kukawa na purukushani katika eneo hili la Siakago, tukaona pia vitoza machozi vikirushwa, na kwa sasa mabiashara mengi yamefungwa, watu wakitoroka kuelekea makwao. Walio nje ni vijana. Lile kundi ambalo lilikuwa hapa na magari liliondoka, hatujui limeelekea wapi katika eneo bunge hili, lakini limeondoka na mipini yao ya jembe. Ni kundi ambalo watu wazito wazito walikuwa wamevaa pia mabarakoa katika eneo hili wakija tu kujaribu kufikia kituo hiki cha kupiga kura. Lakini pia tumeona kumeongezwa idadi ya maafisa wa polisi ambao wapo hapa. Nilimuona kamanda wa polisi katika kaunti hii ya Embu Sarah Koki akifika, pia nikaona maafisa wa GSU na maafisa wa vitengo mbalimbali wa polisi wakifika hapa katika eneo la Siakago. Pia wamekuwa wakisemezana na raia kujaribu tu kutuliza hamaki za raia ambazo zilikuwa. Na namuona Sarah Koki bado yuko hapa, pengine nitakuwa nikimuuliza wamepata kusikia kipi kufikia sasa, haswa kutokana na ghasia hizi ambazo zilikuwa zimeibuka katika eneo hili. Ni kamanda wa polisi katika kaunti ya Embu. Vijana hapa wanasema kwamba hawataruhusu kura kuibwa. Sijui iwapo nina muda Lofty, unishauri nizungumze na raia pengine kwa ufupi sana kabla naam, nizungumze na raia wachache tu watueleze ni kipi ambacho waliona na ni mbona wamejitokeza. Naomba tusemezane, njoo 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 tuzungumze. Mambo, upo moja kwa moja NTV, niambie unaitwa nani, ni nini imefanyika hapa?
Iko poa. Naitwa Axford Mutoi. Hapa tuko hapa, serikali inataka kuleta kura hapa yenye sio mzuri. Anataka kuleta kura hapa yenye si yenye imelipwa dunia baba.
One
Ndugu, ukishout one time hatutawasiliana, tunataka tusikie nini imefanyika. Manake tuliona vitoza machozi, tukaona makundi ya watu ambao walikuja hapa wamebeba mipini ya jembe na vitu kama hivyo. Ni kina nani hao?
Hao watu wamekuja hapa wakiwa wamebeba miti ya majembe, wamekuja hapo wakaanza kutufukuza, tulikuwa pale. Wametufukuza tukatoka hapo, wakatufukuza hadi huko na huko chini. Tulikuwa na pikipiki wametufukuza tukaenda hadi huko chini. Mmoja amenipiga hapo hadi akaniangusha chini. Na mimi nasema aje, walikuwa wanatupigia nini? Kwani si na tukiwa hapa kwani tumefanya nini? Sisi tunafaa kusimama hapa tunasema aje, tunalinda kura yetu. Si ndio? Hatujaingia huko ndani, hakuna kitu tumefanya, si ndio? Mbona wakunje wanatufukuza, wanatufukuzia nini?
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Dennis Mwaniki Ndega.
Dennis Ndiga, asante. Naomba nizungumze na mtu mwingine mmoja wa mwisho. Ndugu yangu, kidogo tu nieleze unaitwa nani na hawa watu. Tukisonge tu kidogo pia tusizuie gari. Tusonge tu tusizuie gari. Nieleze unaitwa nani? Na tumeona pia vitoza machozi zilirushwa hapa. Tear gas ilirushwa hapa, biashara zikafungwa. Ulishuhudia ni kipi ambacho haswa kilikuwa kiendelea? Naomba huyu azungumze.
Kwa majina naitwa Brian Mogambi. Nasema ya kwamba wakati tear gas zilianza kutoka ni wakati Wamumbi alikuja na goons wake wamebeba vimbo. Sisi haja yetu ilikuwa kuona hiyo kifungo kusikuwe na mtu yoyote anaingia ndani, na tulisema Wamumbi asiingie. Venye tu tulisema Wamumbi asiingie, security wake walianza kuharass watu pale. So what we want, kutoa vurugu huku na vurumai. So kitu sisi tulitaka kura zihesabiwe peacefully, uchaguzi wetu uishe vizuri, hiyo peke yake.
Mnasema Wamumbi, mbunge wa Mathira, mlimuona mwenyewe?
Sisi tulimuona live, alikuwa huku.
Asante. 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 Asante, asante. Naomba nitaone iwapo nitapata fursa ya kuzungumza Na kamanda wa polisi Sarah Koki hapa, pengine atueleze ni kipi ambacho kilikuwa kimeendelea. Yupo kwenye simu, nafikiria itakuwa vyema kumpatia muda, lakini ni kauli ya raia katika eneo la Siakago, nje ya Siakago Social Hall. Wanasema wenyewe walikuwa wanalinda kura. Madam Koki, naomba tu dakika moja tu. Naam, yuko wapi? Ananielekeza. Asante. Sarah Koki anasema kwamba kwa sasa hawezi zungumza, maanake kuna afisa mkuu wake ambaye amefika katika eneo hili. Kwa hiyo kwa sasa atamwacha huyo afisa azungumze wakati ambapo atakuwa tayari kuzungumza vyombo vya habari. Lakini ndio hali ilivyo katika eneo la Siakago. Pia tutakuwa tukifuatilia tujue maeneo ambayo yana kura nyingi katika eneo hili la Mbeere North. Kumbuka kuna Kanyuambora, vile vile kuna St Peters. Shughuli hii itakuwa ikiendelea ama mambo kama haya yatakuwa yakijitokeza. Na pindi tu shughuli hii ama rabsha hii ilipotulia, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji alifika hapa na kuja kuwatuliza hawa vijana, na alizungumza na wanahabari akilalamikia hatua ya kwamba kuna kundi la watu ambalo lilikuwa linajihusisha katika kujaribu kuharibu hesabu za kura. Na Mukunji alizungumza nasi na hivi ndivyo alivyosema awali.
Elections were very peaceful. I believe the will of the people of Mbeere North will be clearly realized. But interestingly, quite right about the time the polling stations have been closed, Honorable Wamumbi, Member of Parliament for Mathira, comes here with goons, forces trying to force himself in, tries to use Mungiki that was around ever since yesterday, and police are working together with Mungiki and the people of Siakago. The people of Siakago are very, very furious that their will might be subverted through some infiltration of ballot boxes. So I got a call. I was heading to Embu, and I was told to come in and check. And I found a number of young people there holding sticks, jembe sticks. That tells you that these are people who are well prepared. And they are people that are well prepared to cause harm to the people of Mbeere North. And I want to condemn this act. We have been really tolerant to IEBC and the police. There has been a number of attempts to have this election very shambolic, very violent, and to instill fear to the people of Mbeere North. But we have tried resiliently to ensure that this election continues as planned. At Riando, we have had Honorable Cecily Mbarire and Ruku, together with a number of cabinet secretaries, including Alice Wahome, being involved in dishing out of money and protecting that those people that were trying to dish money. And when that did not work, they resulted into throwing tear gas into the tallying center, into the polling station. And it is all over in the social media. So I want first to say that it is time for the government to realize that the people are not with them. The ODM party, UDA party is a dead party in Embu. It's a completely dead party. Their candidate is also a dead candidate. And people have been clear. People have been very clear. The will of the people will be realized at the end of the day. And the IEBC will and must announce the will of the people of Mbeere North.
Anaitwa matofali ya kisiasa ambayo ukiingia kwenye huo mchezo basi ni tayari kuyarusha na vile vile kupokea wakati yatarushwa kutoka kwa wapinzani wako. Na mtazamaji, kutoka Mbeere Kaskazini Embu, moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Kilifi katika eneo bunge la Magarini ambapo kuna kindumbwendumbwe. Wakazi pale wamekaa takriban miaka